Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Aisee, Hamisa kajua kushambuliwa. Hamisa kajua kushambuliwa kwenye issue ya ex wa Aziz Ki kujifungua Vanessa. Aisee, Hamisa kajua kushambuliwa. Nimetoka kuletea hiyo story kwamba bwana ex wa Aziz Ki amejifungua mtoto wa kiume huyu ex anaitwa Vanessa. Sasa watu wengi wanamshambulia Hamisa kwamba bwana Hamisa anasababisha sasa yule mtoto ambaye kazaliwa alelewe bila baba. Lawama zote zinaenda kwa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema Hamisa cha ulozi kashafanya yake, binti analaana yule. Yakaja akasema yani hata kama wanasema ni anachukuliwa na injinia, huyo injinia si ana familia yake au hajui kama ana mke yule, yule baba sijui ilipoje hili dada. Hata kama katongozwa alitakiwa kwamba alishikiwa bunduki akubali, anapenda sana kuliza wenzie. Naona bwana. So huyu hapa anasema hata kama wanasema Hamisa Mobetto atoki na Aziz Ki anatoka na injinia, lakini injinia sana familia yake. Kwa nini Hamisa Mobetto angalii familia ya yule baba aionee huruma? Kwani alishikiwa bunduki kumkubalia injinia? Yakaja akasema ana tabia mbaya sana ndio maana hadumu nao. Yakaja akasema kwamba kumbe ametelekeza mtoto mwenzie, yuko reba, yeye anavarisha watu jezi. Angesikia si angeshindwa kusukuma mtoto. Aziz Ki muuaji. Yakaja akasema wanume hawa achaneni tu, acheni tu. Kwa hiyo Aziz Ki ndio kazaa na yule dada. Yakaja akasema muuaji yule. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa anahitaji dua, maombi. Hana mapenzi ila ana pepo, wa nini? Kwamba ana pepo mbaya wa kutaka kuwaumiza wanawake wenzie akiona wapo kwenye mapenzi. Mnaweza mkanishambulia kwa hili, lakini hii hali huwa inawatokea watu wengi sana, hasa wanawake ambao wameshawahi kuumizwa kwenye mapenzi. Ni pepo la kichawi, trust me. Hata huyo Aziz Ki hata kaa naye atatafuta pengine penye penzi zito atalivuruga. Anasema yani ni nyoka anagonga harafu hali. Anasema she needs players. Yakaja sasa kwamba wewe unajuaje kama huyu dada na Aziz Ki walikuwa kwenye penzi zito? Hamisa akalivunja. Wamekwambia hivyo au imetajwa kwa kuwa bidada kajifungua? Anasema kwamba umeambiwa kama ni mtoto wa Aziz Ki huyo? Umeambiwa walikuwa kwenye mahusiano lini hadi lini? Yakaja akasema hata kama sio kwa huyo, lakini ndio tabia yake Hamisa. Kama mnampenda muombeeni. She is a devil. Yakaza kwamba wewe ndio una pepo. Kama alikuwa hajui angeota yeye mwenyewe. Kama kweli anamdate Azizi lazima aumie, cause asingethubutu kumuumiza mwanamke mwenzie mwenye mimba. Ila hakujua jamani, mwacheni. Hakuna mtu anayependa kuchezewa tu muda mfupi, hakuna. Mungemshauri kuwa maamuzi ya kina kwamba mungemshauri kuwa na kuwa na maamuzi ya kina kwenye mahusiano na asitamani mahusiano ya mtandaoni, cause 100% hayapo hivyo, na asubiri wakati wa Mungu. Wewe unafurahi kuona Hamisa yupo disappointed na mapenzi kila siku. Yakaja akasema kanisa lako linapatikana wapi mchungaji kiongozi, ili tuje tumuombee Hamisa? Kwa sababu kwamba swala la kufurahi akiwa disappointed, tatizo ni kwamba swala si kufurahi akiwa disappointed. Tatizo ni wanaomuita devil. Tena hao huenda wana nyanyasa watoto wa watu huko majumbani, hasa watoto wa wanaume zao, na wanafanya kazi za ndani kwamba au wafanyakazi wa ndani au ni wezi kwamba au ni wezi maofisini, tena kwenye biashara za watu walizotolea jasho, ila mstari wa mbele kusema Hamisa devil kwa kudate na mtu aliyeamua mwenyewe kumwacha mwingine na kuwa naye. What if asingemdate na bado akawa wameachana? What if mchezaji ni huyo kwamba mchezaji ni huyo dada walishaachana, kwamba mchezaji na huyo dada walishaachana kitambo, wakaanza ndo wakaanza kumdate huyo mchezaji. Anasema kwamba kumwombea kama mtu.
Kwamba kumwombea kama mtu anaguswa kuko pale pale, lakini si sawa kumuita devil. Hakuna kiumbe wa Mungu ambaye ni devil. Yakaja akasema lakini muda si mrefu atakataliwa tu. Yakaja akasema kwamba wewe jamani, yani umeandika gazeti Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto ni goma la bosi kama hujui jamani. Kwa sababu kwamba Hamisa hana mahusiano ya kimapenzi na huyu Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba nyoo, uliza uambiwe na sio kubweka bweka tu kama mbwa na waraka wako mrefu mdada wa watu, kumlaani mdada wa watu. Na nyie ndo waga wenyewe mnao mchawia Hamisa Mobetto. Maana bwana akiwa kwa Hamisa mna uchongoa mdomo hatari. Mbona hamkuchongoa mdomo kwa huyo dada kutembea na Aziz Ki huku Aziz Ki ako na mke wake? Mbona hamkuchongoa mdomo kwa Lulu alivyomchukua Majizo huku Fancy akiwa bado mdogo? Mbona hamkuchongoa mdomo kipindi Wema Sepetu anamchukua Whozu kwa Tunda huku Lola akiwa bado mdogo? Sasa hivi unajifanya kumlaani Hamisa kwa kuwa Hamisa ndo mtenda dhambi, si ndivyo? Ila hao wengine ni malaika eti. Yakaja akasema kwamba huyu jamaa mpaka anaondoka hapa Bongo atapewa watoto wengi sana. Kwa sababu kwamba mtoto kama ni wetu hatumkatai, sisi ni Yanga, lakini alama awe nayo kama mtoto wetu wa Burkina Faso. Yakaja akasema sasa mtoto ni wa Aziz Ki au wa nani? Yakaja akasema wala sio kweli, muwe mnatuuliza. Kwa sababu kwamba du, kumbe ni uongo hajajifungua. Yakasema kwamba kumbe hakuna ukweli. Yakaja akasema kwamba anashangaa Hamisa hana mahusiano yoyote yale na Aziz Ki. So ndio hivyo. Yakaja akasema kwamba mtagini basi. Yakaja akasema anaitwa Veka Shera. Sasa kwamba ili mradi iwe ni damu ya kwetu Burkina Faso, tutamkubali.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.